Au kama ameshindikana pia tuambie maji yameshindikana, tujue maji hayapo. Lakini tatizo maji, na sio siri, kila mmoja anajua kama maji sio kutu. Ismail bomba halijapita, hawajalichimba halijapita sasa. Hiyo mimi ndio changamoto yangu, maji, maji, maji.
Hapana maji, unajua bora uhame. Hapana mambo hapo. Pahala paka hapana maji, hapana mambo yote hayendi. Kwa hivyo serikali mimi naiomba iboreshe zaidi mambo ya maji.
Maji ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kila kitu kinategemea maji ili kiweze kuishi maisha yaliyo bora. Hii imekuwa ni jambo la kushangaza kwa wanakijiji wa Dimani, wilaya ya Magharibi B Unguja. Kwa wao imekuwa ni changamoto kubwa inayokosesha usingizi, si usiku si mchana. Wakizungumza na VOP TV, wanakijiji hao wamesema kuwa changamoto hii ni ya muda mrefu licha ya kuwepo kwa miradi mipya iliyoletwa katika maeneo yao, lakini bado changamoto iko pale pale. Hivyo wananchi hao wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma, hususan katika kuelekea kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Changamoto kubwa tulionayo si katika zoni yangu kule katika ule mtaa wangu, changamoto ya maji. Maji, maji, maji ndio changamoto yetu, maji hatuna. Najua kali kama hili maji hayatoki hasa. Siku ndo na maji kutoka mferejini sijui. Kuna siku yanatoka kama na akitoka anatoka kama saa 1 mpaka kama dakika 5 tu ishafungwa, hatoki tena. Hivi binafsi leo inafika wiki ya pili maji hayajatoka. Tunaenda kuhangaika huko msikitini pale, pana msikiti umejengwa ndio umewekwa na tenki, tunaenda tunajutika madoo watu wazima. Umeona? Na ugomvi utakuwa mwingi majumbani kwa sababu baba akirudi kazini kwake, kazi ndio kama tunavyozijua, mtu keshachoka. Kweli mwanamume ataenda kuchota maji, watoto waenda skuli, wakati skuli jua kali, jua natoka jua la Mungu. Kweli mtoto atatoka maji. Sisi kina mama ndo tunaumia kuteka maji, maji hakuna. Halafu utasikia Dimani maji, Dimani maji, Isma huko kwetu ile bomba la maji sasa halijapita. Mkato wa barabara Dimani Chomwani inaitwa mpaka Dimani Bondeni kote maji ile bomba kubwa halijapita sasa. Maana tuliambiwa kila nyumba inawekwa vikoki na tumekubali kwa kila nyumba iko kikoki cha maji na wenzetu wamewekewa, lakini sasa kule kwetu ile bomba kubwa halijapita. Hatujawekewa hasa. Ni hii kutengezwa hiyo maji nafika sijui hata kama mwaka huu ndio umetengezwa wenzetu. Sisi kwetu hakujatengezwa, bomba la maji halijapita. Umeona eh? Maji yalikuwa kwa Chomwani ya zamani, lakini kwa Chomwani pia ndo kubovu, maji hayatoki. Sasa sisi maombi yetu yale maji yetu Chomwani ya zamani yale watu waachie atoke kama ilivyokuwa kutoka zamani. Kama ule mradi ndio maana tumeulizia tukaamba mradi umewashinda, Dimani washahama sasa. Hasa kwa vile mradi umewashinda, ule mradi wa zamani wa Chomwani ule watu waachilie maji yatoke, yale ya Chomwani yale ya zamani yale ndio tunawataka sie vile vile waache, watu uone, watu sikie kilio chetu kwa maji hatuna, watu wa Dimani baadhi Dimani Chomwani maji hatuna. Na isitoshe sisi tunategemea vilimo. Sisi mimi binafsi ni mkulima, migomba yangu yote ishakauka kwa sababu ndo haina maji, na wenzangu vile vile. Umeona, wanalima kwa kutegemea maji na maji hakuna. Maji hakuna, sio masara, maji hakuna, sasa maji hayatoki. Mimi changamoto yangu ndio hiyo tu, nalia na wananchi wangu wananiambia jamani, maji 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 hakuna maji, kwani kuna tatizo gani? Na hii kesho kutwa mwezi mtukufu wa Ramadhani maji hakuna. Hilo ndio nalosakili katika nafsi yangu, maji.
Mna sehemu zinakuwa nyingine zimepasuka, mtu hata aone, hatoi taarifa hata kwa mjumbe wake. Kama labda kule kumepasuka, maji yanakuwa yanamwagika, unapita roho inakuuma, wenzako wanatafuta huko hawana. Tukiingia sie kule mimaji tele, mitope, uchafu chungu nzima. Unakwenda unashtuka, mbona hamjatoa taarifa kama hapa pamepasuka? Ah, leo ya nyingi wiki mbili, na maana maji pale yashapotea, maji chungu nzima.
Vishachimbwa ndio yule maji tunakunywa siku moja moja. Maana siku moja moja maji hatupati kwa kawaida. Maana kama leo maji hatujapata leo. Najisema mimi leo maji hatujapata. Na hiyo siku unapata unaweza kupata muda saa 1 masaa 2. Kuna siku nyingine tunashukuru kupata masaa kama 6 hivi maji haya ya zao haya. Tunasema maji ya muhindi, wengine hata maji ya muhindi, maji ya muhindi haya. Sasa sijui katoka Kiswahili. Na kama Kiswahili nimetumia kibaya nitasamehewa. Alafu kuna ndo tuna pango letu la huko Chomoa, tuna pango Chomoani ile ndo la asili hilo. Huko utasikia leo mashine imeharibika, leo mashine mbovu, leo mashine nzima, leo inakuwa mashaka la si madogo. Kwa si hapa au kwa maana kuna sehemu nyingine husikia kwenye mawio mie wanalia, na sasa mnalia nyinyi kina mama, wanalia kina mama kwa maji. Sasa changamoto mwezi wa Ramadhani hii, watuboreshe maji haya kwa sisi tunaopata maji haya, watuboreshe zaidi, kwa sababu hakuna soja mwezi wa Ramadhani vitendo vyake.
Sababu niporudi katika shughuli zako, maana shughuli zetu za uvuvi, usharudi shughuli kwenye shughuli za uvuvi, uende ukang'ing'inie kisima, maji hamna, inakuwa tatizo. Kwa hivyo serikali izidi kuboresha masuala ya maji, na maji hasa ndo muhimu. Mimi nilivyoona katika akili yangu kwamba mengine haya muhimu, lakini maji zaidi. Bwe pale paka hapana maji, unajua bora uhame. Hapana mambo hapo. Pale paka hapana maji, hapana mambo yote hayaendi. Kwa hivyo serikali mimi naiomba iboreshe zaidi mambo ya maji. Mambo mengi aboreshe. Sababu hapa siwezi kuwamaliza kuyataja mambo mengi. Wewe unaweza kukaa muda masaa 6 hujatumia maji. Muda masaa 6 tu, yani usiaguse maji yale. Muda masaa 6 tu huwezi. Kwa hivyo maji kitu cha muhimu sana tena sana sana, kwa serikali jitahidi. Wale wasiopata tunasikia kwenye mawio humo. Juzi tunasikia kwenye mawio analia wananchi. Jua jimbo gani wa wapi wale maji.
Maji naweza kusema kwamba maji yamepita katika maeneo mengine, lakini hayakutolewa mle ya matumizi. Kwa mfano kama hicho kijiji hicho hapo chini hapo kwa kina Mjumbe Mwashamba hapo. Hapo bomba limepita, limekwenda mpaka Fumba. Lakini watu hapa pale wote hawatumii maji yale. Hawatumii hasa maji. Wametoa maji yao chini huko bondeni huko kwenye kisima cha, wamechimba kisima chini huko ndo yani wasaidia. Lakini kwa maji haya nini mradi huu hayakupita. Na kwa si kama ndo hapo tu, yani mahala mwingi swala hilo limo. Kwa mfano pale kwa kijiji chetu pale Kombeni pale kwa Kangaga pale vile vile pale kwa mzee Kangaga pia maji pale hayajafika. Kwa hivyo pia vile vile wananchi pale wanalalamika sana, mradi umekuja mkubwa, umegharamiwa pesa nyingi, lakini baadhi ya mahala bado mpaka leo maji hayajafika. Kwa hivyo mimi napendekeza kwamba wale sekta husika waje na wao kukagua humu, waje kukagua wahakikishe wapi maji yapo, wapi maji hayapo, ili kwa kupata nini mafao, kwa sababu serikali yale maji yakienea katika sehemu zote na yale mafao yataenea, watapata uzuri. Kwa hivyo na kwa upande huu
VOP TV imefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo. Amuri Yusufu Manga, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja, amelitolea ufafanuzi swala hilo.
Kuhusiana na kesi ya maji, kuna tatizo kama tunavyojua masuala ya umeme sasa hivi. Wenyewe ni mashahidi, umeme sasa hivi hapa umekatika. Kwa na kule kama umeme umekatika, kuna zile pampu ambazo zinaendesha maji direct, inakuwa ni shida kwa wakati huu ambapo umeme haupo. Lakini kwenye zile pampu ambazo zinaendesha kupitia minara ya maji mikubwa. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niwaalike tu waandishi wa habari kwenye ziara ambayo nimemwandikia barua katibu mkuu ndugu Kilangi. Nimemwandikia barua, nimemwambia kuna shida ya shughuli za maji hasa kwa miradi mipya ya ZAWA Sun Water. Kwa hiyo tuje tufanye ziara ya pamoja. Ziara ndio itakayoleta majibu. Kwa nini ni changamoto, kwa nini ni tatizo, na kuna nini na nini kifanyike. Mimi niwaombe tusubirini ziara hiyo, na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya ziara hiyo.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP